Mtazamaji, siku zote usimlaumu anayekunyima kunde, kwani anakuepusha na mashuzi. Ashaku msima tusi. Hujambo na karibu katika maakala ya Ukwasi wa Lugha, tukiwa leo tutaangazia msamiati mdokozi. Mdokozi. Mdokozi ni mtu ambaye ana vijitabia vya kujaribu jaribu wizi. Huyu ni mwizi ambaye anapenda kujaribu, si yule mwizi hodari. Wenyewe katika lugha ya Ung'eng'e anasema si mwizi serious. Ni mtu ambaye labda ukiweka chakula utapata amechukua kidogo, amekula, hachukui chote, ila anachukua kidogo. Ile basi ndio tunaita kudokoa. Huyu ni mdokozi. Mdokozi ni mtu ambaye ni mwizi, lakini wizi wake ni wa kimzaamzaa. Kwa mfano, umeweka shilingi 1,000, yeye ameenda pale amechukua shilingi 5 peke yake, amedokoa. Kwa hivyo mtu kama huyu, mpenzi mtazamaji, hujulikana kama mdokozi. Mdokozi pia huibia wale watu ambao yuko karibu nao, bimaana hachukui kitu kikubwa, yeye huchukua vitu vidogo vidogo. Bila shaka huyo ni mdokozi, na hilo ndilo lilikuwa neno la leo ama msamiati wa leo katika maakala ya Ukwasi wa Lugha. Endelea kutazama Ukwasi wa Lugha, hakikisha kwamba unanifollow katika kurasa zangu za kijamii kama Facebook @MalengaChiwaya, hakikisha kwamba unanifollow pale ukurasa wa Facebook mwingine kama Chiwaya the Presenter, pale TikTok Malenga Chiwaya, YouTube Malenga Chiwaya. Hakikisha kwamba una subscribe na like, una comment na una share ili uzidi kujifunza lugha zaidi. Niite Malenga Chiwaya.